Sisi ndio wenye shida kwa Mwenyezi Mungu, sisi ndio tunatafuta maksi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pale ambapo unaona unaweza ukapata maksi nyingi, basi pakamatilie. Inshallah tuyashike maneno haya, tuendelee kuyatamka. Hilo la kwanza. La pili, tumewafikishwa na Mwenyezi Mungu kwenda kule walikolala wazee wetu. Tumefika kule tukaomba dua. Wakati tunamwombea dua mufti wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko haliko, tunapata ibra gani? Nini tunakifanya pale? Halafu kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya jambo la kheri japo dogo sana ataliona. Sasa tupate ibra kwa mzee wetu, mufti wetu, mzee wetu, baba yetu. Tumetoka hapa tumekwenda mpaka pale kumwombea dua. Tumeenda kumwombea dua si kwa sababu sisi tunajua sana, au si kwa sababu yeye alituachia usia, mwe mnakuja kuniombea dua. Tunaenda kumwombea dua kwa sababu jambo la kheri unalolifanya lazima likurudie mwenyewe, na yeye kututengeneza sisi, kututoa tongotongo, tukamjua Mwenyezi Mungu na Mtume, tukajua Uislamu wetu, tukajua dini yetu, ndiyo kheri inayomrudia yeye sasa hivi. Angelikuwa amefanya shari, sasa hivi vijana wake wote hapa tuliokuwepo tungekuwa sasa hatuhangaiki na dua. Sasa hivi tungelikuwa tunahangaika, tunaenda viwanja gani leo? Manake sikukuu ndo inaanza. Lakini mwenye kuifanya kheri anaifanya kwa nafsi yake. Yeye alifanya kheri ya kututengeneza sisi, kutulea malezi ya Kiislamu, kutufundisha dini yetu, kutufundisha mambo yanayotuzunguka, kutufundisha.